Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunataka kuongelea maisha ya majuto. Hmm? Unajuta nini ndugu yangu? Kuna vitu naona juta juta.
Mi ni mwanadamu. Mi ni mwanadamu.
Mhm.
Mm-hmm. Mi naamini kila mtu kuna vitu ambavyo unasema ninge, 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 ingekuwa hivi, hata hujui ingekuwaje, lakini una picha fulani hivi kichwani mwako kwamba labda ingekuwa hivi.
Mm. Mm.
Nadhani penye siri ni kwamba unafanya nini nayo majuto, kuliko kuishi unasema ninge, ninge, yani umekaa hapo hapo ninge.
Umeona eh? Na unajua hamna kitu ambacho nimegundua kwamba watu wengi wanaumia, watu wengi wanapata, unajua ni majuto ambayo yanaletea watu stress na depression na magonjwa, kwa sababu Mungu naye Bwana ana mambo mengi.
Sasa
Unajua kuna uzuri ambao Mungu aliufanya hivi kwamba ametupa ability, kuna vitu ambavyo tunaweza tukavibadilisha au tukavifanya, na kuna vingine ambavyo ukishavifanya bwana umefanya. Kwa hiyo ukishakuwa umezaa mtoto huwezi kumuua eti.
Kabisa.
Yaani kuna vitu ambavyo vikishatokea in your life you'll never even change it. Kwa hiyo mimi nafikiri hapo ndio shetani anapoibiaga wanadamu kwamba nikuibie furaha, nikuibie ability to think, nikuibie ability ya nini, yaani ubaki umekaa kwenye majuto, kwa sababu kumbe tatizo lile lile ambalo lilionekana ni tatizo, kama unalichukulia ilikuwa tatizo, au kama unajuta kwamba ningejua nisingefanya hivi, ningejua nisingefanya kile kile ambacho unajuta kwa nini ulikifanya au kwa nini hukukifanya, kumbe unaweza uka reset kwa msaada wa Mungu hapo, uka reset na ukafanya vinginevyo, au kwa njia nyepesi ukatumia kile kinachoonekana kuwa tatizo kuwa mtaji.
Furaha, amani.
Umenielewa? Yaani kuliko kubaki tu ile na ningejua nivi, ningejua, sasa ukujua. Eh? Sasa utajipiga. Ndio ukujua tena.
Mm-hmm.
Hmm? Kwa vile ukujua na ukujua, kama umejua now, then unaanza kufanya better now. Umeona? Lakini sasa tatizo ni kwamba nafikiri kinachoiba furaha ya wengi huwa ni vitu ambavyo huwezi kuchange au hatuwezi kuvichange. Kwa hiyo ndio ile mtu anafikiria, yani ningejua mimi ningesoma.
Nisingemwamini
Hapo umeenda kwenye kuolewa sasa, uwe kwenye uchumba tu ambao ukaisha.
hata pesa
Wapo au hata yule hata pesa.
umempa mtu. Mm?
Yeah, umeona? Yaani maisha tunayoishi ni maisha ambayo yanaweza akakufanya ukawa na majuto every day if you are not careful.
Yeah. Mm.
Na kuna vingine watu
Kwani hata Dadi Joy asubuhi ukisema, ikifika jioni si unasema leo ningefua.
ningejua ningepika hiki. Yaani nilikuwa nyumbani ningejua ningechemsha maharage. Ninge. Lakini tabu ni kwamba majuto, mtu anaweza akajuta hata kwa kizuri alichokifanya.
Yeah? Mm.
Ningejua nisinge msaidia, nisingemuonyesha njia fulani, nisingefanya why.
Msaidia. Mm. Yes.
Na ndio maana mimi nasema hivi, ukiangalia hapo kwa yule ambaye anaweza akajuta kwa kufanya kitu chema, huyo anajiibia baraka number one, na anajiibia muda na time na furaha, kwa sababu kwenye hii dunia apparently or fortunately or niseme unfortunately for others, kila mwanadamu alivyotengeneza Mungu, kila mwanadamu yupo kwa ajili ya watu fulani.
Mm.
That's what I believe. Na nina believe kabisa kwamba kama we ni mwanadamu ambaye in your life haujawahi kusaidia mtu, haujawahi kumpa mtu chochote cha mtu akasema Rebecca alinifanyiaga hivi, au Rebecca alinipaga hiki, au Rebecca aliniadvise hivi, au Rebecca, then it means you are useless. You shouldn't live. Kwa sababu you shouldn't, yeah, what's the point?
You shouldn't live.
You are just wasting our air. Unavuta hewa unaimaliza. Mimi ninacho believe, we are here duniani for others.
Mm. For others. Mm.
Siongei na bad way kusema kwamba kwa vile umesema hivyo sasa ndio lazima tukudrain mpaka tukumalize. No, no, no. Kila kitu ambacho Mungu ametuwekea ameweka na balance. Na unajua uzuri ni kwamba Mungu ametuwekea hivi, you can only do something for another person kama wewe umeshasimama.
Kwa hiyo kabla hujasimama vizuri, usitake kuonyesha roho nzuri au usitake kujipendekeza. Kuna wengine ambao, au usifanye kitu kizuri kwa nia fulani. Hivi vitu vya nia fulani, nia fulani, hizo nia hazipitagi ujue. Hizo nia most of the time, na hapa ndo nasema, hapa ndo shetani anapoingia kuharibu vitu.
Mm.
Do you know, watu wengi hata kama ni marafiki, mkakaa au tukapigiana simu, Rebeka, unakumbuka kale kamchezo ketu tulianzaga kale, tukawa tunatoa tunapanga, tutafanya hivi tutafanya, ilikuwa ni kabla ya COVID eh? Alafu COVID ndio ikaja ika shut down au during COVID.
Mm. Ilikuwa wakati wa COVID, during COVID.
Yeah. Okay. Kuna kitu ambacho tulikianza kwa nia nzuri, kila mmoja alikuwa na nini na mawazo mazuri. Tulikuwa wengi tu, sio wengi sana, sijui 7, 8, 9, I don't know. Tukaanzaga kufanya vile, lakini unajua kwa nini mara nyingine vitu vya hivyo havidumu? Kwa sababu tumeshaongea, tumeshavipanga. Kwa hiyo shetani akiona hawa wanataka kushikana kufanya 1 2 3 4 na wako mtu 6 7, watafika mbali. Hebu ngoja niingize kitu niwachanganye, ngoja tu niweke maisha yaonekane magumu, umenielewa? Ngoja tu niweke hivi COVID, sasa nitumie COVID kwamba nothing is moving. Sisi tulistop kwa sababu nothing was moving. Kulikuwa hamna mtu ambaye angeweza kuwaza kwamba tutarudi tena tuwe kwenye maisha kama ya kawaida, yani tuzoeane na COVID kama tu flu ya kawaida, umeona?
Yeah, normal. Mm.
Lakini all in all, sasa sio kwa sababu tulishindwa pale ndio tufike sasa sehemu kwamba yani ninge unabaki na ninge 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 ninge, huendelei hufanyi kitu. No, hebu tubadilike. Wazungu wao matatizo ndio mtaji wao wa kuwafanya waonekane wana akili, sio? Especially watu tunaowathamini zaidi na kuwaheshimu wa China. Mchina kila kitu anakitafutia solution, hata kama ni kitu kidogo sana cha kusema niweke tu uzi kwenye sindano. Mchina akiona kwamba wewe kutakuwa kuna wazee ambao watakuwa macho yameshakwenda haoni, wanafanya nini? Wanatengeneza sindano ambazo zinakuja zimewekewa nyuzi kabisa. Uongo kweli?
Mm.
Kwa hiyo mtu mwingine akiwa anauza sindano na uzi, wewe ukaenda ukakuta mtu ameshakutungia kabisa na uzi na sindano ina uzi, utafanya nini? Wanarahisisha. Kwa hiyo hebu tutumie badala ya majuto ya ningejua, wengine ningejua ningesoma nini, naufikaga England, ningesoma nursing, ningejua.
Nursing.
Kumbe ukuta hata we Mungu anajua kabisa roho yako sio ya nesi.
Hata hivyo unaenda unapata makesi huko hospitali utupwe jela.
Ndio hicho, kwa sababu roho yako sio, kwa sababu ukifika pale you won't be able to cope.
Mm.
Eh? Ukiwaona hao ambao wameshafanya nursing 1 year 2 years, ukawauliza, yeah, wakikupa historia unaweza ukawaza, hey, how do they manage? Unaona, kwa sababu walifanya the right thing ambao Mungu alitaka wa nini wafanye.
Mm.
Kwa hiyo kuliko mwingine ubaki, oh, ningejua na mimi ninge nini. Okay, kama hukuweza kuifanya hiyo, nini unaweza ukakifanya ambacho ni karibu basi na hapo, kama kweli ndio inakuumiza moyo au kweli ndio nafikiria you can achieve something.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kweli ni wizi wa furaha na amani, upendo na mengi tu, unajua na wengi, yeah.
Mm. Amani. Mm. Mm. Na mengi. Hata destiny yako inaweza ikaibiwa na majuto, kwa sababu unaweza ukasema, ukafikiri, ukafika mahali kwa sababu ya majuto ukashindwa kufikia kusudi ambalo Mungu amekuwekea, kwa sababu wewe umelag behind.
Umeona eh?
Unaiangalia, mimi naupenda huo msemo wa kusema tunatakiwa tutumie jana yetu kama mafunzo, leo yetu tuitumie kwa ajili ya kesho yetu. Kwa hiyo leo mimi leo hapa ninapoishi natakiwa nifikirie leo maamuzi ninayofanya leo yata affect kesho.
Mm-hmm. Yeah.
Ingawaje jana ili affect leo, lakini nisiitumie hiyo jana yangu ika affect mpaka kesho tena. Siku ngapi mimi nakaa nawaza kitu hicho hicho?
Ah. Sasa nikwambie, na ndio hapo hata ujaribu kufundisha wanadamu, tumekuwa wagumu kuunderstand.
Mm.
Kinachosumbua mwanadamu sio hata jana yake, ni juzi yake.
Juzi.
Mi naita juzi yake kwa sababu juzi ile ambayo hukuifanya ikakuletea jana, ambayo jana ikakupa leo, ndio inakupa shida.
Leo tena unarudia kosa hilo hilo na maana.
Unarudi kule kule na unaitumia ile kule kama ndio formula. Umeona?
Mm.
Na ndio maana nakwambia we tafuta mtu yoyote ambaye hana amani, muulize, hakwambii jana imenifanyia hivi, ataongelea mwaka juzi, 10 years ago, nini nini nini. Sasa hiyo ni ninge hizo.
Ndio hiyo unanikumbusha nini? Mtu unaweza ukamuuliza kaza, yule yani alini lini eh? Yani we bado unafikiria hilo cha siku hiyo,
1970.
wenzako tushavuka, we bado huko huko Jordan, yani hujavuka Jordan au hujavuka na nini inaitwa ile bahari ya Shamu, bado Misri.
Na unajua ya na unajua hivi vitu Rebeka, tunaviongea hivi kama tunacheka, lakini hata Biblia ndo maana inasema hivi, kwani hatuwaoni ndege wanavyoishi eh?
Mm? Yeah.
Ndio maana unaambiwa ishi leo, kesho itajisumbukia yenyewe.
Mm. Yeah.
Lakini sisi ndio wanadamu. Nikwambie, kama leo nilikuwa naongea na rafiki yangu, tulifanya naye kazi, unamjua wewe, anaanza na M, sitaki kumtaja, yani hata nikimtaja ana shida, lakini amenichekesha akaniambia hivi, Joyce, unajua yeye sasa hivi yuko 60 something, ndo amefika 60 something this year. Akaniambia bwana, hakuna kipindi nilikuwa nakiogopa kama kuretire. Nikamwambia ulikuwa unaogopa nini? Akasema I was worried for unknown.
Mm.
Umeona eh? Akasema kumbe nimekuja kugundua ukisha retire bwana, vile vitu ambavyo vilikuwa vinanimalizia hela wakati niko binti, nafikiria kwamba bado hela itaendelea kwenda hivyo hivyo, I don't need them anymore.
Ni maisha kama mengine.
Kwa hiyo hata pesa ambayo nilikuwa na worry kwamba will I have enough, will I have this, anakwambia I'm comfortable and I'm fine.
Mm. Mm.
Akasema kwa hiyo sasa hivi I worry not. Umeona? Nikamwambia wewe ni Mungu ameamua kukufungua macho mapema, kwa sababu kuna mwingine sasa haworry kwa juzi au ya jana yake, anaworry kesho, ajui hata kesho itakuwaje, lakini anaworry already.
Mm. Mm.
Umeona sasa?
Kwa sababu anatumia experience yake ya jana. Kwa hiyo what happened yesterday na kinachotokea leo kinakufanya uogope kesho.
Umeona eh?
Lakini sisi tunatakiwa tufanye nini? Tuishi day by day. Sio kwamba usifikirie future, unafikiria lakini isikufanye leo ukashindwa kuishi na kumtukuza Mungu.
Na Rebe, perfect. Na mimi ndio nataka kusema mtu anayeogopa hivyo ni kwa sababu sio kama nina judge, lakini ni kwa sababu anaitumainia akili yake zaidi kuliko kumtumainia Mungu.
Mm. Mm.
Unajua, mimi naweza nikasema hivi, kama tungekuwa tunamtumainia Mungu kama vile watoto wanavyoamini baba na mama, tusingepata shida. Unajua, kuna watoto wetu mpaka ikifika age fulani ambayo anajua kwamba kweli I have to leave home, ndio anaanza kuwa worried. Umeona?
Mm.
Tena awe ni mtoto mwenye akili eh? Ataworry kwamba jamani, sitaki kuwa nyumbani, sitaki kuwa nini, lakini wakijua kwamba baba yupo na baba anaweza kuprovide au mama yupo anaweza kuprovide, they worry less, na ndio maana wanaweza wakaenjoy hata life yao ya teenage au ya ujana au ya unini. Lakini sisi tuna worry for unknown, kama alichoniambia rafiki yangu, unaogopa tu. Unachoogopa nini? Na unapoanza kuogopa, hofu ndio adui wa kwanza wa mwanadamu kwenye everything, na Biblia imeshatuona kwamba ogopacho mtu ndicho humwijia.
Kitakachompata. Mm.
Yeah, we Rebeka, chochote ambacho mtu anakiogopa hivyo ulishaonaga? Ukisikia watu wanaanza jamani, yani si tutafungwa tu leo, hata kwenye vitu vya kawaida. Why? Kwa sababu wanaongea, wana proclaim negativity.
Mm.
Kwa hiyo na vile vitu it has to come to pass, ili ile nguvu aliyoitumia kuongea itoke. Na ndio maana bado naendelea kusema hivi, hii ni kitu kingine ambacho naweza nikakichomekea, lakini hebu tuangalie tunaongea nini. Tusiishi kwenye kuregret ambayo kila siku ningejua nisingezaa mapema. In other words, ushaanza kuua watoto wako.
Yeah, umeona eh?
Yeah, lakini hujalisema neno ya, na wewe labda ulikuwa na nia nzuri, ningejua nisingeolewa na fulani.
Mm. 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 Mm.
Umeshaiua ndoa. Sasa ndoa ikianza kukupiga utakuwa unashangaa tu, we jamani, vitu havieleweki nini, lakini ni what we say.
Kabisa. Mm.
Mimi napenda hivi.
Mm. Na saa nyingine unakuta Joy, mtu anaweza akasema mbele ya mtu, yani kwa mfano labda una mume wako una ningejua nisinge, yani nisinge kukubali kuolewa na wewe, ningejua nisinge.
Hiyo ni common, mtu akishakuwa amekasirika,
Sasa ndo kasira haipendi mapenzi ya Mungu, haitendi Mm-hmm.
hasira hasara.
Kwa hiyo ndo kweli unavyosema, vingine tunavyovisema ni kama tunalaani alafu tunalaani kile ambacho Mungu ametupa.
Create.
Kwa hiyo unapokilaani Bwana Yesu alilaani mtini ukakauka kweli, afu baadaye unashangaa vitu vimekauka, hatujui vimekaukia wapi.
Si ndio? Yeah.
Kumbe ni majuto.
Mi nakwambia hivi Rebecca, what we are saying, anayetaka kuchukua achukue, anayetaka kuona is nonsense or is rubbish, fair enough, lakini tunachokisema ni kutokana na ile pumzi ya Mungu ambayo tumepewa. Whether una Mungu, whether unasali kwa dini yako, husali kwa dini yoyote, umwamini Mungu, lakini the fact kwamba tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu akaweka ile pumzi, kila kitu ambacho tunakiongea kina manifest. Na ndo maana mimi naweza nikasema hivi, kila mmoja ajipe homework. Angalia Rebecca, maisha yako, jinsi maisha yako yalivyo ni mdomo wako, maybe 80%. Unajua?
Nakumbuka kuna vitu nimevisema kweli, tena niko mdogo tu na naviona, yani vimetokea hivyo hivyo exactly nilivyokuwa nasema.
Yes, 80%. Kwa sababu ndio maana wazungu wana msemo wao wanaosema life is how you make it. Lakini how do we make our life? Vingine tunavimake kwa kuongea. Ndio maana mwingine unaweza ukamkuta tu mtu, hebu angalia leo hii nitumie mfano maybe hautakuwa very relevant, lakini hawa wanaojiita machawa hawa wa Tanzania wanafanya kazi gani? Si wanapiga piga tu kelele, wanaongea. Akija leo akusifu Rebecca, aisee, napenda nywele zako, napenda miwani ya Rebecca, ndio hivi Rebecca, ni ufurahi umpe hela. They make it. Kuna siku nimemsikia mmoja hapa juzi juzi tena nikacheka, nikasema ni kweli, nikasema pesa inapatikana kwa shida, lakini he said the truth. Alisema sawa, mimi mnaniita msema ovyo, kelele, napiga kelele, uchawa, sijui nini nini. Una hela kama hizi wewe? Una hela nilizopata? Akawa anaonyesha hela. Umenielewa? Kwa hiyo is what we speak ambayo tuna create. Sasa kama unaishi kwenye majuto, utaishi kwenye majuto, utablame na utakaa kila ningejua yule hivi, ningejua nisingekuwa karibu na huyu, ningejua nisingeenda kule, ningejua nisingesoma kozi hii, ningejua unaviua vitu vyako for no reason. Kama kitu hakikuwork out, unamuumba ambaye bado anaumba, bado anatengeneza. Rudi kwake Mungu. Sasa mi ndo nishachemka, bora kuongea na Mungu. Mi nishachemka, hiki nilichofikiria ndo kilikuwa kizuri, kumbe kimetana kuwa ndio kinanipa pressure. What do I do? Nianzie wapi? Hebu nisaidie. Lakini sasa tatizo, watu wanaenda kutafuta comfort kwa wanadamu. Jamani, the only thing I can say, mwanadamu hasaidii mwanadamu, hata awe baba yako mzazi au mama yako, atakuconsole for 10 minutes kwa kuongea, oh mwanangu hivi, lakini vipo vitu ambavyo hata wazazi ambao Mungu ametupa ambao ni kama miungu wetu wa duniani, there's nothing they can do. Uongo kweli?
Kweli.
Atasikitika tu sana. Ukienda ukaanza kuregret regret kwake sana sana, una transfer, wazungu wanaita bad energy, una transfer negativity to another person. Na ndio maana ukikaa na mtu ambaye ana regret kila kitu, anajuta, ningejua, ninge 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 ninge. Bibi yangu akawa anamsema, anapenda kusema ninge huja nyuma. Ni kweli, ninge inakuja baadaye, lakini itumie ninge kwa mafanikio ya kesho basi, kwa sababu ninge yako ilishaharibika na huwezi kuitengeza mwenyewe. Kimbilia kwa Mungu ili hiyo ya mbele usiharibu pia. Umeona? Kwa hiyo kwa kweli maisha au life ya majuto inatesa wengi, na wengi wakiangalia.
Inatesa wengi.
Ndio maana mi napenda, kuna vitu napendaga kusoma vinanichekeshaga mara nyingine, vingine vinanisikitishaga sana. Nasema mara nyingine kwa uzuri, hawa wanaume, yani men wao wakikuta kitu kimeenda vibaya kabisa, labda ndo ameenda amepoteza mabilioni, amefanya hivi, akaibiwa, kontena likapotea, wanafanya nini? Hata tax straight wanaondoka. Unaona? Lakini akiishi, akijaribu tu kuvuka, akaishi kwa maisha ya majuto, ningejua hivi, ningejua hivi, anafanyaje? Ana data. Ukimfuatilia utakuta hana amani, anateseka, anafanya nini, ambayo jamani, hii dunia ilivyo, kila kitu kinaenda kinazunguka. Kwa hiyo na mimi nasema hivi, wapo wale wanaosemaga kwamba ukikosa leo utapata kesho, ikiwa na maana usikate tamaa, usitumie majuto ya kukuumiza kila saa, ningejua, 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 ningejua. Sasa ukujua, basi sasa hivi unajua, do better, Si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ningejua ningezaa watoto wawili.
Mm. Mm.
Sasa ndio ukujua sasa, au ndo Mungu aku nini?
Yeah.
Oh, ningejua ningeendaga sehemu fulani.
Mm.
Na vingine unajua unaweza ukavijutia, kumbe haikuwa mpango wa Mungu.
Kabisa.
Hapo ndo tunakokosea pia.
Mm.
Unakuta Mungu alijua kabisa kwamba Rebeka, wewe ungeendaga South Africa, wewe ungeshakufa.
Wangekuchoma kisu. Mm.
You look like South Africans though sometimes. Kwa hiyo ungeenda kule, labda ndio walivyo wale kwamba wameshajua kwamba wewe kama sio South Africa ukuja kuchukua kazi zetu. You never know.
Mm.
Uzuri alichofanya Mungu jamani, we don't know what tomorrow holds. Kwa hiyo hata tunapoishi leo ni tunatakiwa kuishi kwa kumwamini Mungu.
Mm.
Unaona? Ndio maana mimi kwa kusema ukweli bado huwa narudi nyuma nasema marafiki zangu hao ambao ni Muslim wengi wananifurahisha sana wanavyoongea. Kila kitu ukimwambia umepata, majaliwa ni majaliwa ya Mungu. Umeona? At least wanajua kwamba kama amepata atakwambia inshallah ni Mungu amemfanyia. Lakini kama hakupata, hata kupata na kukosa ni majaliwa. Lakini sasa mwingine ukiwa unajua kwamba kupata na kukosa ni akili yako, utaishi kwa ninge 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 mpaka zikufikisha mpaka utakiwa kuwa. Hebu tujaribu kuangalia, tujaribu kuchange maisha yetu.
Mm.
Wote tuna vitu vya kuregret, maybe niseme kwamba ningejua nisingefanya. Lakini ukishaona umejiambia mara moja mara mbili, usikae hapo, kwa sababu utaumia bure, utapoteza furaha, utakosa usingizi. Na ukianza kukosa usingizi ndio ma stress hayo, ma depression, mawazimu, manini.
Mm.
Kama huna uwezo na kitu, hebu usiregret. Yupo ambaye ana uwezo na vitu vyote, ambaye ni Mungu wetu.
Mm.
Amen.
Amen, amen, amen.
Naona nimenogewa.
Na umenogewa sasa kabisa. Kabisa umenogewa.
Basi niishie hapo.
Sawa wapendwa, sisi tuna ngoja tuishie hapo kwa leo, kama tulivyosema, na Waswahili wanasema majuto mjukuu, lakini kwa Mungu wetu tunajua Mungu ana uwezo wa kurestore. Ndio maana kwenye neno la Mungu linasema he restores my soul.
Yes.
Kwa hiyo hata kweli kama tunaweza kuwa kuna vitu ambavyo tumekosea, bado tunayo nafasi mbele za Mungu kwenda kumwomba Mungu apate kurestore, na kama sio vitu ambavyo Mungu anataka kurestore, Mungu atakuongoza kwenye njia nyingine usiyoijua wewe. Ndio neno la Mungu linavyotuambia, nina uwezo wa kukuongoza katika njia usiyoijua.
Kabisa.
Kama alivyosema Joy, saa nyingine unaweza ukasema ningefanya hivi, wewe ukijua ndio njia uliopaswa kwenda, lakini kumbe kwa Mungu haikuwa njia uliyopaswa kwenda. Ndio maana Mungu kafanya divergence. Sasa wewe hujui ni divergence.
Kabisa.
Kwaona mahali ulipo bado unaangalia kule nyuma, lakini Mungu anataka uangalie mbele, muangalie yeye ili akuredirect your steps. Kwa hiyo ngoja tuishie hapo.
Yeah, kwa kweli kwa kumalizia tu, badala ya kuregret, hebu fika sehemu hiyo time yako au hiyo moment ulionayo, hebu jaribu kufanya differently kwa kuicherish, kwa kuiappreciate, alafu uone. Mi naongea, sipendi kuongea tu, lakini kuna vitu ambavyo I personally have done that. Na kweli kwa sasa hivi the only thing I can say daily all day and night ni thank God. Kuna vitu usidweli kwenye matatizo, tumia matatizo kama mtaji na itakusaidia.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Basi wapendwa, tunaomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment. Tukutane wakati mwingine. Amen.
Amen.